Jana Wagaza, kwani maumivu makali sana? Mimi ndio nilosababisha hilo tukio na mimi ndio mwenye uwezo wa kukutoa katika hayo maumivu.
Unajua dadangu, kile kiasi cha pesa ulichopatia jana, haki ya Mungu tena ndio kimetusaidia jana mimi na ndugu yangu. Asante sana.
Wagaza, usijali kwa hilo. Kile kiasi cha pesa ambacho nimekupatia ni kidogo sana kwangu. Na pale nimefanya kama wema tu,
Asante sana dada. Nashukuru.
wala usijali. Kwa sababu nakupenda, nitakupa vitu vingi sana kushinda ile pesa.
Ni hapa nakuogopa wewe hapo. Kwa sababu ni mke wa mtu.
Wagaza, kuhusu mimi kuwa mke wa mtu ama nimeolewa, kweli sikutie mashaka wala sikutie uoga. Mimi si ndo nilokupenda. Na kuhusu mimi na mume wangu, mimi ndo nitajua niongee nini na kuhusu na mume wangu, wala wewe ondoa shaka wala wasiwasi. Yaani kuwa free.
Na hapa barabarani tuliposimama hapa.
Ni kweli. Hapa ni barabarani na pia sio sehemu nzuri ya kufanya mazungumzo yetu mimi na wewe. Hivyo basi, na pesa hii kidogo itakusaidia. Naomba utanunua vocha nitaweka ili tuwasiliane wapi tukutane sehemu nzuri ili tufanye mazungumzo yetu mimi na wewe.
Hii yote yangu.
Wagaza, mbona hela ndogo hiyo? Ni ya kwako.
Asante.
Usijali bwana. Nimekwambia nitakupa vitu vizuri na vingi utazidi kufurahi.
Nashukuru sana.
Haya poa, nakupenda.
Wagaza?
Niambie mrembo.
Poa.
Wapi huko?
Mimi nipo Misele tu. Wewe unatokea wapi?
Wewe unadhani natokea hapo sasa hivi kama sio kupeleka maji. Na Odigeto.
Pole na uchovu.
Asante.
Samahani Wagaza. Naomba muda wako kama utojali.
Sasa dada yangu, muda kwangu au saa?
Kivyo vyote vile.
Kwa kweli. Anambie.
Wagaza. Waswahili wanasema hivi, mficha malazi kifo humuumbua.
Kweli? Umegundua nini?
Wagaza, nakupenda sana.
Unajua hapa mdada wewe. Una nini? Mengi. Acha hizo bwana. Ni bado mdogo.
Wagaza.
Cheki.
Wagaza.
Bosi wangu huyo.
Na pia dogo langu vipi?
Freshi.
Mambo yanakwenda?
Kama kawa.
Naona upo Kwenye mitaa yako yani. Maana mji wote wa kwako, sijui kama kuna nyumba sio kujua.
Oh. Wagaza mtumbadi.
Hakuna Wagaza mtumbadi. Naona tu show zako majumbani kwa watu yani. Kwa shemeji yako maji amepeleka leo?
Nimepeleka pale. Tena. Sema kulikuwa na Losedu mmoja. Nikamwambia kesho ndapiga haya manne kufidia na ile moja.
Basi sawa, ina shida. Lakini wakati nilipomishamisha mke wangu anipigia simu, bwana, ukikutana dogo wa Gaza anadai shilingi 7,000 ya maji mpatie. Na hisi siku mbili hizi hajakulipa hela maji.
Ah. Ni kweli. Sema bosi wangu, wewe usiwaze. Mimi muelewa sana bwana.
Basi sawa. Hapa na shilingi 10,000 utakuwa na 3,000 hapo nikupe.
Hapana.
Sasa tunafanyaje? Basi uje nyumbani baadaye.
Sawa bosi wangu.
Basi haina shida.
We mkubwa zaidi bwana.
Basi kwa haina shida mdogo wangu. Pale kwako bwana.
Bosi.
Haya.
Salama, unasemaje?
Shemeji, na shida na Wagaza.
Mimi ni shemeji yako, wewe vipi? Hebu nisikilize. Kwa nini unamharibu sana yule mtoto? Hebu muangalie jinsi alivyokuwa mdogo. Unataka apate matatizo wewe.
Sikiza shemeji. Mapenzi ni hisia. Nampenda sana mdogo wako Wagaza. Sawa ndio, nimeona wanaume wengi ama nimeona vijana wengi. Macho yangu yameona kwake, moyo wangu yani umevutiwa na yeye.
Naomba unisikilize kwa makini. Hata kama unampenda, lakini ulipasa umuonee huruma. Kwa nini usitafute wanaume wengine? Kuna wanaume shupavu wenye nguvu. Angalia ule mwili wa mdogo wangu jinsi ulivyo. Wewe unataka tu kumuonea. Unataka tu apate matatizo ndo roho yako ifurahi. Si ndio hivyo eh? Una matatizo gani wewe? Kia, hata kama mapenzi ni hisia, lakini hisia zangu mimi zinaniambia kwamba nichukue hayo macho yako na niyatumbue.
Bwana, usiniletee maneno mengi. Naomba unijibu swali langu. Yupo hayupo? Maana nakuona una maneno mengi mpaka unanichosha. Alafu unijui vizuri. Wagaza ndio ananijua mimi ni nani.
Nisikilize kwa makini wewe. Wewe unataka mimi nikufahamu? Sasa kama unataka nikufahamu, twende ndani basi ukanipe ili nikufahamu vizuri. Wewe vipi wewe?
Alafu jiheshimu, unajua na kuheshimu.
Nisikilize tena na kurudia tena, nisikilize. Wewe kunilisha kwako wewe sio shida bwana. Wewe vipi? Au masuala ya kunilishalisha ndio iwe matangazo. Unamlisha yule dogo unilishi mimi. Mimi na nguvu zangu bana. Hebu nenda.
Basi sawa. Akija mwambie Jemima alifika hapa.
Nikwambie hizi hisia, mimi nakupenda sana na nimekuridhia. Wewe bila mie mapenzi hakuna.
Baadaye basi uje kule.
Poa Gaza.
Nakupenda wewe.
Nakupenda pia.
Upo moyoni.
Wagaza.
Naam.
Bye.
Bye.
Nikuache mimi labda umerogwa, kichwani mwangu umenijaa. Oh, kana kuota nikilala. Nikuache wewe labda umerogwa, kichwani mwangu umenijaa. Oh, kana kuota.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam. Shikamoo kaka.
Marhaba, kwema?
Kwema.
Haya, wapi?
Nilienda hapo kwa rafiki yangu.
Hivyo dadangu sisi ushaanza kuwa mshenzi.
Hapana kaka.
Wewe siku mshenzi. Utembeaji wako wifi yako na ufahamu? Mimi kaka yako.
Hapana.
Kwa nini umeshindwa kuniaga? Sawa. Na hicho kichwa vipi?
Nimepitiwa tu kaka.
Umepitiwa? Ndani mitandio hakuna?
Ipo nimejisahau.
Dadangu ushenzi sitaki. Inamaanisha kwa wazazi ndio kwa wanakulea wewe, si ndio maana yake? Lakini mbona kuna unahitaji kuwapatia wazazi wetu adhabu kubwa sana kwa walipokuwa mbele za haki? Wewe madrasa hujasoma?
Nimesoma.
Ya soma unaenda kutembea. Ungesoma usingekuwa hivyo. Shenzi kabisa. Haya, wewe nyumbani, tutakuja kuzungumza vizuri. Mke wangu ndo nini?
Salamu alaikum mwanangu.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaani salama yako kwa hivi kichwa wazi.
Hamna mwanangu, nisamee. Nilijisahau tu, mtandao ulikuwa uko hapa hapa.
Mke wangu una matatizo gani kwani? Mpaka unaamua kukaa kichwa wazi kama hivi. Sipendi tabia hiyo. Yaani mtandio mke wangu umeutoa kichwani na mlango umefungwa na maanisha ulikuwa hapo nyumbani.
Hamna mwanangu. Mbona nilikuwepo, mlango tu nimeurudisha ile geti la nje, wa ndani uko wazi.
Sawa. Wa majirani hapo wanapita wanakutazama ukiwa kama hivyo. Muone ni katika kundi gani?
Mume wangu. Si nilikuwa hapa hapa jamani. Na hamna sehemu yote ambayo nimeenda.
Ndio maana asubuhi wakati naenda zangu kazini nimekutana na wifi yako Sabra. Na yeye alikuwa kichwa wazi kama wewe.
Mimi kabla sijamuona alivyotoka. Laiti ningemuona wala sasa singetoka kichwa wazi.
Na wakati anarudi kumuona, ulichukua majukumu gani? Huwezi kuchukua jukumu lolote kwa sababu wewe mwenyewe uko kichwa wazi. Utamhukumu vipi mwenzio?
Basi mume wangu shesha nisamee, sitarudia tena.
Kukusamehe sio shida, wala kuwasamehe si shida. Lakini msiniogope mimi. Yupo ambaye alituumba miaka 20 kwenye dunia. Unajua kabla ndio kuishi miaka mingapi? Zaidi ya miaka 1000 watu washakufa mpaka leo chini. Kama kuna adhabu sote tunapata adhabu zao. Mke wangu nywele wako huo unalaniwa na malaika 70,000. Sasa hapo umeacha kichwa nywele ngapi ambazo zinazoonekana? Mke wangu kuwa makini.
Sawa mume wangu, sitarudia tena.
Nahitaji usirudie kweli.
Sirudii tena.
Dada. Dada Sabla. Naam. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam kaka. Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema.
Za muda huu.
Nzuri.
Samahani dadangu kwa kukutoa usingizini. Nilikuwa nina shida ya mazungumzo na wewe kidogo dakika mbili tu.
Sawa kaka.
Samahani dadangu. Mimi kuna jambo linanitatiza sana katika kichwa changu.
Jambo gani hilo kaka?
Huyu kijana wa Gaza hivyo ana mahusiano gani na familia yetu? Au kuna nini kinachoendelea kati ya yeye na familia yangu?
Na mimi tumezoeana tu hapa, akija tunaongea tu afu anaondoka. Ndio hivyo.
Kwa hiyo anaweza akaja hapa mkafanya mazungumzo kisha akaenda.
Yaani tunaona nini, tunawaga tunapiga story tu mimi na yeye.
Na kuhusu ifi yako na hakuna chochote unachonificha?
Hakuna kaka.
Kweli? Kuna hakika?
Ndio.
Mimi naye ni ndugu kabisa. Tumezaliwa baba mmoja, mama mmoja. Huyu ni mke tu nimemuoa. Na kila kunapokucha, kila kunapoingia usiku, kila jua linapowaka, namuomba sana Mwenyezi Mungu aisimamie ndoa yetu kati ya mimi na mke wangu, tudumu milele daima. Lakini huwezi kujua ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, maana litakalo ndilo alipangalo na ndilo litakalokuwa. Inaweza siku nyingine tukaja kuachana, nikampatia talaka, atakwenda kuishi wapi?
Kwao.
Mimi naweza nikakupatia wewe talaka?
Hapana.
Mimi tutabaki kwa ndugu, tutabaki kuishi pamoja. Kwa hiyo kama kuna chochote nakifahamu naomba niambie.
Hakuna chochote ambacho nakifahamu kati ya wifi au Wagaza.
Kweli?
Ndiyo kaka.
Basi sawa dada. Ila hata baadaye, kesho, kesho kutwa, utakapokuwa tayari kwa ajili ya kuniambia, naomba dadangu usinifiche kitu.
Sawa kaka.
Kuna jingine? Basi dadangu, samahani kwa usumbufu. Acha nikapumzike. Siku mwema, Mungu akujalie inshallah. Kesho tutaonana.
Aya. Kwako pia.
Najua unafahamu kwamba sasa ni asubuhi, muda kuwahi kazini. Lakini sitowahi kazini kama siku zote ninavyowahi. Ndio maana nikaamua kupitia kwako. Leo baadaye shemeji yangu utapata na ugeni. Atakuja mdogo wako. Nimemwambia kwamba wahi mapema, kwamba wewe unamuita. Na kuna jambo la muhimu nahitaji kuzungumza naye. Kwa hiyo hakika hivi ninavyozungumza na wewe, yeye yuko njiani kwa ajili ya kuja nyumbani kwako. Najua fahamu umemuitia nini. Wala wewe pia ufahamu kwa nini nimemwambia aje nyumbani kwako. Shemeji, mdogo wako mimi ananisaliti kimapenzi. Tena ananisaliti na kijana ambaye ninamlipa mimi pesa zangu kwa ajili ya kumletea maji pale nyumbani. Kwa nini naamua kumletea maji mke wangu nyumbani? Sihitaji mke wangu kuna kazi nyingine za kijingajinga zimuumize kichwa. Naamua kutoa pesa zangu kumlipa kijana kusudi amletee maji mpaka nyumbani. Kijana huyo huyo ndiye ananichukulia mimi mke wangu. Na kinachoniuma zaidi, kijana mwenyewe ni mdogo mno. Hawezi kuthubutu wala hawezi kuwa na ujasiri wa kumtongoza mke wangu. Kwa na hakika mke wangu ndo alianza kumtaka huyo kijana.
Sasa shemeji, hicho unachokizungumza, hicho unachokiongea, unamaanisha au umeshakuwahi kumuona?
Sijawahi kusikia neno kwa mtu yoyote. Nimeunga matukio mengi baina ya mke wangu na kijana, na nikiwa nashuhudia kwa macho yangu mawili. Shemeji, naomba azungumze vizuri na mdogo wako. Shemeji, mke anauma. Tena anauma yule mke ambaye nimgharamia na kumpenda. Naweza shemeji yangu nikaja kufanya kitu cha ajabu, ulimwengu wote ukaja ukanishangaa. Sitaki litokee hilo. Ndio maana nimelifikisha kwako.
Una uhakika unachokizungumza shemeji yangu?
Sijabahatisha.
Au wewe unakuwa unasikiliza watu mitaani? Kweli mdogo wangu anaweza kuwa na tabia aina hiyo kweli? Atembee na muuza maji, kijana ambaye unayemlipa wewe maji, afu ndo mke wako atembee naye? Asante kwa taarifa. Yule ni kama mdogo wangu, basi nitazungumza naye. Na kama kweli ana tabia hiyo, ana tabia ya uchafu namna hiyo, wa kutembea na kijana wa maji, msomba maji tu mtaani anakuja kuuza maji ndo anatembea naye. Ah, sawa, mimi nitazungumza naye na nitamsema.
Kwa leo tufanye niishie hapa.
Kwani maji hayanitoshi bwana?
Tatizo mikono yangu inauma.
Basi sawa, usijali. Kwa hiyo uloleta yatanitosha. Maskini. Pole. Lazima mikono iwe inauma kutokana na kazi zenu mnazozifanya. Ila pole sana.
Asante.
Basi usijali, haya yananitosha.
Alafu sijala.
Usiwe na shaka bwana. Nitakuja baadaye huko huko kwenu.
Baadaye utakuja?
Nitakuja, ngoja nimalize shughuli zangu za hapa nyumbani. Nitakuja huko huko.
Kujifanya nini?
Nataka nije nikunyoshe viungo, si unajua kwa kazi ambazo unafanya lazima utakuwa mwili umechoka choka.
Kweli?
Kweli?
Alafu ukija usikose msosi.
Sawa, nitakuletea chakula kitamu sana. Yaani hujawahi kula.
Alafu wewe
Wala usijali. Kwa hiyo
Baadaye chumba yangu.
haki ya Mungu mtoto anachekeshaga.
Kijana, samahani, njoo. Habari yako?
Ah, salama tu kabisa.
Mambo nasemaje?
Mungu anasaidia. Naona unapunga upepo.
Punga upepo napunguza mawazo. Maki kweli na mawazo sana.
Mawazo gani tena hayo kaka mkubwa?
Kuna vitu vinanichanganya sana kwenye kichwa changu. Hivyo ndugu yangu, wewe na Wagaza nyinyi mpoje?
Wagaza? Wagaza yule ni mdogo wangu. Yaani nikitoka mimi ndo anafuata yeye. Yaani wote tumenyonya ziwa hilo moja. Mimi mkubwa yeye mdogo, tumenyonya kwa mama mmoja. Kwani kuna tatizo gani? Ama hajakuletea maji leo?
Sitamani hata niletee maji nyumbani kwangu. Na pia nachukia na najuta kwa nini amefahamu familia yangu. Kweli Wagaza amefanya nijifikirie vibaya sana. Amesababisha niwaze mambo mengi mabaya katika maisha. Hivyo unajisikiaje siku si ukipata habari au sijui ukifahamu au sijui ukija kujua kwamba mdogo wako Wagaza akaja kufa kifo kibaya sana au akaja kupata mateso makubwa sana kwenye maisha yake? Hivyo utalipokeaje kwenye moyo wako?
Aise, kiukweli itaniuma sana. Yaani nitalia na hisi watu watanishangaa kwa sababu mdogo wangu hawezi akafa.
Unafahamu nini kati ya mke wangu mimi na mdogo wako Wagaza?
Yule pale ni bosi wako. Iko tu ndo nachofahamu, yule ni bosi wako.
Mimi sio mtoto juu. Wala sina akili fupi kama za kwako. Ninafahamu fika kwamba hakuna usichokijua kuhusu Wagaza na mke wangu.
Hakuna kingine nachokifahamu mimi.
Hivyo unavyonificha, tambua ndomo yangu nazidi kupata maumivu, kwa sababu nafahamu fika mke wangu Jemima anatoka kimapenzi na mdogo wako Wagaza.
Hapana. Wagaza yule ni mstaarabu sana. Hatoki kimapenzi na Jemima. Yule ni rafiki yake tu na ni bosi wake tu.
Naomba nenda kazungumza na mdogo wako. Simlazimishi kuachana na mke wangu, ila nahitaji nimfanyie kitu kimoja kibaya sana kwenye maisha yake. Sio kwamba ninahitaji, ndio nipo kwenye harakati za kumfanyia. Kwa kushauri tu, usije ukahangaika sana. Chochote kitakachotokea kwa mdogo wako, tambua ni mimi, hakuna mwingine. Okay, unaweza.
Kama mkubwa, kama kuna jambo amelifanya basi naomba umsamehe.
Umeshiba?
Asante. Unajua wewe hapo wewe. Sura yako hiyo na moyo wako upo hivyo hivyo.
Wagaza, unajua nakupenda na nisingependa kukuona ukipitia magumu kwenye macho yangu, na ndio maana nimekuletea hiki chakula na niko tayari kufanya lolote juu yako, hata kigharimu uhai wangu, yote kwa sababu nakupenda.
Kuna wakati nikikuona nahisi furaha.
Asante, nakupenda pia, na ndio maana huwaga nikisema kitu kwa mtu ambaye nampenda wanakitimiza, na ndio maana nimekuja na nimekuletea hiki chakula. Kwa hiyo pia asante.
Alafu Chilavi sijambakishia. Nimesahau.
Ondoa shaka, hiki chakula nimekuletea kwa ajili yako. Kuhusu kakako, nikiondoka nitakuachia pesa, nitampatia naye ataenda kula chakula.
Unaona? Yaani wewe Mungu atakulipa sana.
Sinafanya yote kwa sababu nakupenda.
Sasa tunaelekea uwanjani. Je, wewe utakuwa refa au kocha?
Hapo sasa, kwa sababu nipo mpaka jioni. Tutakapoingia uwanjani, mechi ikianza, tutajua nani refa na nani kocha.
Ndio maana Chilavi nimemtuma mbali kurudi jioni.
Basi wala usijali.
Kwa hiyo ndo naanza mechi.
Mimi nipo mpaka jioni.
Yaani kitendo unachokifanya Jemima sijakipenda. Yaani wewe ni mke wa mtu. Wewe wa kutembea na msomba maji? Kijana anayelipwa na mume wako maji. Wewe ndio kutembea naye wewe? Umenisikitisha mdogo wangu. Yaani sijapenda. Kwani unakosa nini kwa mume wako? Au mume wako yeye ana kasoro gani? Mpaka wewe ndio ukatembea na yule kijana msomba maji yule. Eh? Mimi hata sitaki kuamini. Shemeji ameacha kwenda kazini asubuhi, kaja kunigongea hapa. Kuja kunilalamikia mimi kwamba wewe unamsaliti na yule muuza maji. Jemima, unakosa nini kwa yule baba? Unataka kubebeje? Kosa lake nini mpaka wewe ukatembea na yule baba muuza maji yule mkaka yule jamani?
Kwa hiyo kumbe mume wangu katoka nyumbani asubuhi asubuhi kaja kukushtakia wewe ujinga huu.
Kwa hiyo wewe ile swala unaliona dogo eh? Kumbe mpumbavu wewe. Eti Kwa hiyo ameacha kuja hapa asubuhi. Wewe unamuona ile swala uje kuniletea ni dogo lile. Kwa hiyo yule mwanamume wako unamuona mpumbavu yule. Kuacha kwenda kazini kuja kwangu kuja kushtaki. Hivi unajua anaumia kiasi gani? Unakosa nini kwa yule baba wa watu wewe? Jemima, mdogo wangu. Eh?
Dada, basi nipe nafasi na mimi hata kujielezea.
Hivi wewe Jemima mdogo wangu, unafahamu kama mbio za sakafuni huwaga zinaishega ukingoni? Hivi unalielewa hilo? Sasa hizo mbio zako za sakafuni hizo zimeshaanza kuingia, zimeshaanza kugonga ukingo. Unanielewa? Yule mwanamume sio mpumbavu kuja kunishtakia hapa mimi, na maana hilo swala wewe unalifanya.
Dada, unajua fika mdogo wako malezi ambayo umenipatia na heshima ambayo nimekupatia mpaka nimeleta mume dada mdogo wako nimeolewa. Kwa nini nifanye kitu kama hichi? Na unajua jinsi gani mama wangu anavyonipenda na kunijali. Kila kitu ambacho nakihitaji. Na hamna kitu ambacho nahitaji kwake nikakikosa. Kweli mimi naweza kufanya ujinga huo na ambaye amekuja kuhadisia?
Sawa. Hivi unafahamu kama ndoa ngumu?
Najua.
Hivi unajua kama watu wanahangaikia ndoa sasa hivi? Wewe unachezea ndoa. Unachezea ndoa kwa ule mkaka tu wa kuchota maji ndio unahangaika naye wewe. Unajua kama ndoa ngumu sasa hivi? Unalifahamu hilo wewe Jemima?
Nalifahamu dada, lakini mimi siwezi kufanya hilo jambo. Yaani siwezi na yaani sifanyi kabisa dada, ananiongopea. Yule ni wivu wake tu unamsumbua.
Sasa mwenzio tayari ameshapata taarifa. Tayari anajua kila kitu kinachoendelea wewe na yule muuza maji. Unachokitafuta kwa yule baba.
Alafu dada, mbona umemkazania kazania muuza maji? Muuza maji nimekwambia mimi sina mahusiano naye jamani. Sasa kwa nini niseme uongo? Na ana ushahidi gani yeye huyu?
Kwa yule chizi yule, mbona wote hawajawataja? Kwa nini amng'ang'ania yule muuza maji? Kuna kitu nakitafuta wewe.
Na dada, yule mwanamume ni ana wivu. Yaani wewe hujui tu.
Jemima, kuna kitu nakitafuta kwa yule baba. Sasa huyo muuza maji wako unayemtaka wewe na ambaye yeye mume wako anatoa pesa yake anamlipa yule ili uletee wewe maji, lakini wewe umeona yule ndio bwana wako. Unachokitafuta utakuja kukipata. Ila mimi kwangu sitaki mizigo hapa. Unajua sasa akikufukuza yule utafute pa kwenda, lakini sio hapa. Hapa mimi sitaki ujinga, unanielewa eh? Sitaki mizigo hapa kwangu, sitaki. Bora kuache tu kwa yeye mwenyewe tu mapenzi yake, lakini sio wewe umsababishie yule akuache, afu tegemee uje hapa. Jamii mimi sitakupokea. Linda ndoa yako. Nadhani wewe ufahamu kama ndoa ngumu. Ungekuwa unaona sasa hivi madada wanavyohasu tafuta ndoa. Wewe unachezea ndoa wewe. Unamwona yule baba unamwona hakufai wewe sasa hivi. Haya. Ila mimi nashukuru kwanza ulivyokuja. Kanioshee vyombo vyangu na kuna nguo pale. Ilo leo nimeamka siku vizuri. Naomba kanisaidie kazi zangu pale. Tutaongea nadhani vizuri tu baadaye. Nyanyuka nenda kanisaidie kazi zangu. Kuna vyombo pale na kuna nguo za kufua pale. Nenda.
Hicho ndio ulichonitia. Je, nikusaidie tu kufua. Nimekaa na watu wengine mnaongea utumbo. Ndio muuza maji, muuza maji. Mimi muuza maji namjua. Na sifui.
Unaleta ujinga kwenye ndoa eh? Hivi hujui kama ugali mtamu? He.
Chilavi. Mbona umenuna sasa? Pesa hiyo. Ile. Nenda kapiga msosi.
Umepata wapi?
Unaona sasa? Kujamba ana jamba mwingine. Ushuzi unaosikiliza wewe. Acha ujinga wewe.
Na njaa ujue basi. Sema hiyo hela itosha wala nini.
Chilavi wewe. Haki ya Mungu tena. Nene. Na midevu yako wewe.
Ukitana na wazee wa oya oya wata kununua.
Sawa.
Haki ya Mungu tena.
Watakununua wewe unapenda wanawake za watu bwege. Nashajua hii umepewa hii na yule mwanamke. Sema poa, mimi nakuwa mdogo wangu. Basi maisha tu.
Basi kama vipi rudisha watakuwa wewe.
Mume wangu, hivi hizi tabia umeanza lini?
Kwani shida nini mke wangu? Alafu isitoshe unaninunia mdomo.
Hata kama kuna tatizo, kwa nini usikae kuniuliza? Kitendo ulichokifanya leo mimi sijapenda kabisa. Tena umeniuzi. Mume wangu, kama umeona kuna tatizo, kwa nini tusikae chini mimi na wewe kwanza tukalizungumza?
Mimi na hakika tusingeweza. Hivi mke wangu, huku ni kujifanya. Habari na macho ya wengi kuja kukushuhudia. Nafikiri nakuwa katika hali gani?
Wewe una uhakika nacho?
Nitaweza kuvumilia?
Sawa. Kwa nini usikae chini kama mimi mke wako ukaongea na mimi? Kwa hiyo kwenda kwa dada yangu ndio umeona suluhisho. Mimi ndo mtumiwa, ulitakiwa ukae chini uniulize ili tufahamishane. Mimi sijapenda.
Sawa mtuhumiwa. Lakini kumbuka mtuhumiwa anatolewa kesi mahakamani. Nimeona mimi ndio mahakama yangu sahihi ya kupeleka kesi yako.
Hapo hapo kabla hujapeleka kesi, uwe na uthibitisho. Una uthibitisho kwa hilo jambo lako au kwa hiyo kesi yako? Sijapenda.
Ila nakuhisi na nakuahidi mke wangu, endapo siku nitakuja kupata uhakika, itakuwa mwisho wako kuishi nyumbani
Sawa.
na utamponza kijana wa watu utakachokuja kumfanyia.
Hana chochote ambacho mimi naye tunafanya. Kwa nini unamshutumu?
Lakini kumbuka yeye ananionea zaidi ya mimi jinsi ninavyomuonea. Kuiba mali ya mtu, bora mtu muibie pesa kuliko kumuibia penzi lake, haswa mkewe halali wa ndoa. Unajua najisikia maumivu kiasi gani.
Basi sawa, wewe si ushafurahi, mimi nimesemwa. Kanichamba anavyojisikia dadangu. Sawa. Na hisi hiyo ndio itakuwa furaha yako.
Samahani kwa hilo. Naomba niendelee na kuoga mzee.
Suzi, naomba uniombe msamaha kwa kaka yako.
Tatizo kaka unamjua wewe. Akisema kaka amesema. Nimeongea kadri ya uwezo wangu. Lakini anielewi. Kaka.
Wewe.
Sihitaji kuzungumza chochote. Kwanza mwanamke, alafu sitoshi mimi ni kaka yako. Kama mimi kweli kaka yako, naomba ukae kimya mpaka nitakaporuhusu uzungumze. Naomba chukua begi lako ondoka.
Mume wangu, naomba unisamehe mume wangu. Sitarudia tena.
Chukua begi lako ondoka, basi kunisumbua je. Wewe una kwenu?
Mume wangu, naenda wapi?
Kwenu, wewe una kwenu?
Sawa. Mimi nitaenda kwa dadangu. Mume wangu, unajua fika dadangu hana mume. Na wewe pia unajua sisi hatuna wazazi, sina baba sina mama. Mimi naenda kuishi na nani? Na najua dadangu yupo peke yake pale. Tunaishije na wewe ndo kila kitu kwetu. Naomba unisamehe mume wangu.
Ulikuwa unalifahamu kwa nini unafanya mambo ya kijinga?
Mimi ni binadamu, sio malaika.
Wa kunizalisha mimi kwenda kutembea na mtoto kama yule?
No. Naomba unisamehe.
Siwezi kukusamehe. Wewe ulikuwa unipendi, ulikuwa unanichezea hapa.
Sana mume wangu, nakupenda. Bado nakuhitaji kwenye maisha yangu.
Unanipenda? Unahitaji niende jela?
Hapana mume wangu. Ndio kwanza kosa la kwanza limefanya. Basi kuwa na roho ya kibinadamu, kuwa na roho ya huruma. Jaribu hata kunisamehe basi.
Unahitaji niende jela? Kama kweli unahitaji niende jela, naomba basi nenda nyumbani kwenu ukapumzike. Kwa sababu jinsi ninavyojisikia kwenye moyo wangu, kiukweli naweza nikafanya tukio la ajabu sana. Kila mtu akanishangaa. Kwa kuwa bado nakupenda, sihitaji nifanye tukio la ajabu. Naomba uende nyumbani.
Mume wangu. Mume wangu, naomba unisamehe.
Naomba uondoke. Dada,
Abe.
sihitaji nitoe sauti ya hasira mbele yako. Ila nachokuomba, wewe ndio ukapumzike nyumbani. Kichwa changu kitakapokaa vizuri, nitakurudisha nyumbani. Nakupenda sana.
Hapana kaka. Unajua maisha ya nyumbani ni magumu sana. Kaka, nilikuwa naomba tuendelee kuishi wote hapa hapa nyumbani.
Dada, naomba ndio ukapumzike. Baada ya muda nitakurejesha. Na utakapokwenda kule utafikia kwenye kibanda nilichokijenga mimi. Sitakubali dadangu kuishi maisha mabaya. Yapo mazingira tayari nishaweka vizuri, na nitakupatia pesa ya kutosha. Na nakuahidi kila baada ya wiki nitakuwa nakutumia pesa ya matumizi mpaka pale moyo wangu na kichwa changu vitakapokuwa vimetulia, utarudi tu hapa nyumbani kwangu. Nakupenda sana dadangu. Naomba nisubiri, usisogee getini.
Kaka.
Naomba tuondoke.
Dada. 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 Dada.
Hivi tena dada, kulikoni na mabegi Jemima?
Dada, mamangu amenifukuza.
Ha? Jemima, umeruhusu kuachika
Hapana dada.
kwa ajili ya yule muuza maji?
Dada, ni tamaa zangu mwenyewe. Natambua mimi ni binadamu, sio malaika. Dada, naomba unisamehe dadangu. Naomba uende kwa mume wangu kaliombee msamaha dadangu. Unajua mimi na dadangu tuko wawili. Hatuna baba wala mama. Dada, mimi nitaenda wapi? Naomba dada.
Lakini Jemima, nishai kuzungumza naye mara nyingi. Jemima, unakumbuka nishai kukwambiaga wewe? Nilishai kukwambia ndoa ngumu. Jemima, unakuja kuishi tena na mimi hapa. Kumbuka niliongea. Unakumbuka nilishai kuzungumza nawe kwa umenikatalia wewe? Eh? Sasa hapa umerudi wapi? Na nilishakwambia hapa tena sitaki mzigo. Tulia na ndoa yako, nilikwambia hapa sitaki mizigo. Unakumbuka nishakwambia au? Hivi unafahamu gani nilishaongea na wewe kuhusu swala la kutulia kwenye ndoa yako?
Ndio dada, naomba unisamehe.
Sasa mimi Jemima siwezi kuishi na wewe hapa. Kwa sababu tayari nishazungumza na wewe vya kutosha. Jemima, nimeshaongea ndoa sasa hivi ni ngumu. Umeruhusu kuja kurudi tena hapa. Sasa unataka kuniambia yule mvulana anakusaidia nini?
Dada, naomba unisamehe.
Nikusamehe.
Dada, mimi sio malaika na mimi binadamu.
Kwangu kae. Jemima hapa naomba uondoke. Beba mzigo.
Dada, nitaenda wapi mimi?
Ah, wewe beba, nenda mimi.
Tambua mimi ndo mdogo wako wa pekee. Usiponisaidia wewe dadangu, atanisaidia nani mimi?
Kwa hiyo naacha kutulia kwenye ndoa yako, ategemea kuna dada. Mimi sitaki bwana, nenda bwana, mimi sitaki.
Tambua dadangu, tuko wawili tu, hatuna baba wala mama. Naomba, mimi nitaenda wapi sasa hivi?
Ah, sawa.
Jemima, Wagaza anakusingizia? Shemeji,
Be.
nadhani umeamini mwenyewe sasa. Mimi niko tayari kwa ajili ya kuwasaidia kusudi kijana akaondoka katika maumivu ambayo alikuwa nayo. Lakini nilichokuwa nahitaji mimi ni ukweli. Nadhani mwenyewe umesikia kwa masikio yako na umemshuhudia kijana mwenyewe. Ulikuwa unaweza labda kuzungumza nini?
Hivyo Jemima, ulikuwa unakosa nini mundani? Baba watu amekukosea nini mpaka unamfanyia afanye vitu kama hivi? Eh? Umemtia katika dhambi ambayo hakutegemea kuifanya Jemima mdogo wangu. Hebu angalia kijana watu anavyopata shida pale. Mkaka watu bado mdogo. Umemlubuni na vipesa vyako unapoachiwa na mume wako, matokeo yake umemtia kwenye ushetani kama ulivyokuwa. Unaona vile? Hebu niambie atasaidiwa vipi sasa pale? Atasaidiwa vipi?
Mume wangu, hata kama kweli ningefanya, lakini haikupaswa kumfanyia hivyo kijana wa watu.
Shemeji, yaani mdogo wako ndio kwanza anatia hasira, bado anaendelea kumtetea mhalifu. Sasa mimi nimesemaje? Hapa sisamei mtu na mdogo wako pia nampata.
Mume wangu, napita magoti usoni na kumwombea msamaha kijana wa watu. Naomba umsamehe, kwani Wagaza ni kijana mdogo sana, anahitaji kuwa naye familia. Adhabu uliompa inatosha.
Shemeji, jaribu kumsamehe kijana watu, kweli anaumia. Na kuomba kama kweli unaniheshimu mimi shemeji yako, naomba please shemeji yangu, naomba umsamehe kijana wako.
Shemeji, shemeji, nilishakwambia toka mwanzo, hakuna kitu ninachokichukia kama mtu kuongea uongo afu ikiwa mimi mwenyewe na uhakika nao. Nakumbuka kile mwanzo mdogo wako alikuwa anakataa kwamba hatoki kimapenzi na kijana. Jemima, ulikuwa unakataa mbele ya dada yako kwamba hutoki mapenzi na Wagaza. Dada yako leo kashuhudia na bado unaendelea kunikataa katika vitu vingine. Sasa nimesemaje? Huyu ndo alikuwa anaweza kukuponya.
Kwa ukweli wake. Lakini bado naendelea kuleta uongo. Swala la kumsaidia Wagaza mimi nimelifunga, na kuanzia leo wewe mimi si mke wangu.
Sawa mume wangu, lakini naomba msaidie sawa.
Kilichobaki natoa talaka kwa mke wangu. Kwa mara ya kwanza mbele ya mashahidi wote. Moja, si mke wangu. Mbili, si mke wangu. Tatu, si mke wangu. Bado nichukue peni, niandike talaka, nitaleta nyumbani kwenu, naomba muondoke.
Shemeji.
Nasema muondoke! Sasa mtu niko toka wote. Sasa subiri muone nitakuja kuwafanya kitu gani.